Mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapa ni soko la Chifu Kingalu. Nyuma yangu ni vizimba vya wafanyabiashara wanaouza ndani ya soko hili vikiwa vimefungwa, kwa maana kwamba hakuna biashara ya aina yoyote inayoendelea ndani ya soko hili.
Utaruhusu watu wa barabarani wakae kule, na sisi hatuko tayari kulipa kodi.
Wafanyabiashara wamefunga vizimba hivi kutokana na kauli ya mkuu wa wilaya ya kudai kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo waendelee kufanya biashara zao nje ya soko hili, kitu ambacho kimewakwaza wafanyabiashara wa soko la Chifu Kingalu na kuamua kwa siku ya leo kufunga hili soko na kuacha kabisa kufanya biashara mpaka pale mkuu wa wilaya atakapofika ndani ya soko hili na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara. Hii ni Rindimo Media.
Kwa majina naitwa Batuli Ibrahim, ni mfanyabiashara wa soko la Chifu Kingalu. Kero yetu mpaka mmeona mkusanyiko huu ni ya wafanyabiashara holela walioruhusiwa na kauli ya DC wafanye biashara barabarani, yani warudi kuendelea kufanya biashara barabarani. Awali viongozi waliopita walitumia nguvu kubwa sana, ikiwepo kupoteza muda, ikiwepo kupoteza gharama na kupoteza mahusiano mazuri na watu, ili mradi watu wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara holela barabarani waondoke. Lakini leo hii anakuja kiongozi wakati tayari soko lilishakuwa limetulia, mji umetulia, biashara zinafanyika zinaonekana. Anakuja kiongozi tu mwingine ambaye hajapewa utaratibu labda au amepewa hatujui, ndio maana tumefunga soko. Anasema kwamba wafanyabiashara wanaofanya biashara holela barabarani waendelee kufanya biashara holela barabarani, walindwe, maana yake wasibuguziwe. Migambo waliokuwa wanawazuia wasifanye kazi hiyo, wakatafute kazi nyingine. Kiukweli hii kauli imetuuma sana, ukizingatia aliyeitoa ni kiongozi wa serikali, yaani ni mtu ambaye mama huku aliko amemwamini akampa madaraka hayo, akamwambia nenda kaisimamie Morogoro, tena Morogoro mjini sio vijijini, kaisimamie pale, maana asimamie yeye Morogoro na kila kitu ambacho mama angekisimamia yeye akampa yule. Anakuja anaitoa kauli ya kwamba wale wafanyabiashara holela waendelee kufanya biashara. Kiukweli imetuuma wafanyabiashara, kwa sababu humu ndani hili ni soko kubwa kama unavyoliona, jengo kubwa lenye thamani ya bilioni 17 kama sio 18 kama tulivyoambiwa. Sisi hatujui, inawezekana ni 2 au 3, kwa sababu kama ni kweli bilioni 17 au 18, mkuu wa wilaya lazima naye angekuwa na uchungu na hili jengo. Sio mimi niwe na uchungu, yeye asiwe na uchungu. Sababu mimi hapa najua kuna kodi zangu zipo, na ndio maana nalilia ili soko lijae watu, tufanye biashara wote sehemu moja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Morogoro hatuna uhaba wa masoko. Morogoro masoko ni mengi sana. Light kama angekuja akakaa na wenzio waliopita au akakaa na waliopo ofisini ambao bado wapo, kwa sababu tunaambia kila ofisi wametolewa watu wote, ofisi nyingine bado zina watu. Angewauliza juu ya utaratibu wa wafanyabiashara, hata kama kaambiwa kitu angeuliza wafanyabiashara ilikuwaje, wakamueleza. Angetuuliza pia sisi, kwa sababu tupo wafanyabiashara, tukamwelekeza kwamba bana, hawa watu labda waliondolewa katika hali hii hii na hii, na namna ya kuwaweka watu kwenye mipango, basi aweke masokoni, kwa sababu wengine wanatoka nje, ni wanatoka masokoni, anaacha meza anaenda nje. Kwa nini anaacha nje? Kwa nini anaacha ndani anaenda nje? Kwa sababu Watanzania wengi ni wavivu wa kupanda magorofa. Soko letu sisi limewekwa katika mfumo wa gorofa, sio? Mnanielewa? Kwa mtu yaani watu wanaona kabisa kama karoti, hoho, nyanya, samaki nitazipata nje, sina haja mimi ya kwenda ndani. Anapaki gari yake hapo nje kwa Mloso, atanunua vitu ambapo sio mbali na soko letu, ni jirani sana, na ndio maana tunalia. Kwa ananunua pale, akishamaliza kununua anaondoka, hana haja ya kupanda gorofa kwa sababu halina maajabu. Humu ndani ni jengo tu, vitu vinavyopatikana barabarani ndio vile vile viko nje, vinavyopatikana humo ndani ndio viko barabarani. Kwa hiyo haoni haja ya kuja huku. Kwa sisi kama wafanyabiashara tunaathirika. Juzi wametoka kuchukua ushuru wao, wamekusanya pesa kwa nguvu kubwa sana. Sasa kama wamekusanya pesa kwa nguvu kubwa sana, kwa nini leo hii wafanyabiashara holela warudi barabarani? Sisi hatuwataki wafanyabiashara holela barabarani, tunataka wote tukae masokoni tufanye biashara, mji utulie kama ulivyokuwa umetulia awali. Ni hayo tu ya kwetu, hatutaki kauli tatatata.
Hamisi Kaanda Mkuyu, mfanyabiashara wa soko kubwa la Chifu Kingalu. Kiukweli ni kwamba sisi kama wafanyabiashara tunashangaa sana kauli ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aliyekuwepo ametumia nguvu kubwa sana kuwaweka katika utaratibu wafanyabiashara waliokuwa wamezagaa mitaani, mpaka watu wamekaa wametulia sehemu zao walizoelekezwa. Lakini tunashangaa tunaona mtu amekuja hana hata mwezi, hajawatembelea hata wafanyabiashara, anafika na anatoa kauli kwamba wafanye biashara wafanye sehemu zozote. Siamini kama duniani kuna mji wa hivyo kwamba watu wafanya biashara wafanye biashara barabarani, wapi, machooni, wapi. Sijui kama kuna mji wa hivyo duniani. Kwa hiyo sisi kilio chetu ni kwamba sisi tunaomba wafanyabiashara warudi maeneo yao.
Maana nina uhakika kabisa kwamba kila mfanyabiashara ana eneo lake la kufanya biashara. Masoko yako mengi Morogoro. Kwa nini ifike sehemu watu wafanye biashara ovyo? Hakuna jiji la hivyo. Na ndio maana mama alituambia sisi kwamba mji wetu bado haujafikia kiwango cha kuwa jiji. Ni kwa sababu gani? Mojawapo ni kama hayo hayo ya kufanya biashara sehemu zisizostahili. Kwa hiyo tunamuomba hapa, tumefanya mgomo kwa kumuomba huyu mkuu wa wilaya aje tumsikilize kwanza. Atuambie yani ametumia kigezo kipi kuambia watu waende kufanya biashara holela barabarani. Kwa hiyo hapa sisi hatufungui soko mpaka aje mkuu wa wilaya atuambie hiki kinachosababisha yeye aongee habari hizi ili watu wetu wafanye biashara holela holela.
Wanasema unapoandamana ni kuforce kiongozi atatue kero yako. Ndicho tulichokifanya sisi. Hatujataka kutumia kama walivyotumia wenzetu, waliosikia tangazo nao wakaenda na matangazo ya biashara barabarani. Kimsingi niseme kuna kauli yangu napenda kuitumia. Wananchi legevu huzaa serikali legevu, na serikali legevu huzaa wananchi legevu. Hiyo falsafa inatosha kusema hivi, hawa wananchi wa Morogoro ukisema uende nao kiulegevu, utakuwa legevu wewe kwa Mheshimiwa Rais, atakuondoa. Sisi tumekaa vikao vingi na viongozi wa manispaa pamoja na viongozi wa wafanyabiashara namna ya kufanya soko lioperate, lakini sasa kwa kauli za namna hii inatufanya sisi ili soko tuliue. Soko limejengwa kwa pesa nyingi na tumejengewa sisi wafanyabiashara kwa sababu serikali haina uwezo kwa ajili watu wote hawa, na ndio maana tumejengewa ili tufanye biashara, lakini kuna utaratibu wa mazungumzo. Tukae pamoja tuone namna ya kufanya. Hawa watu wanajua kulalamika, na kero ya malalamiko usitendee kazi, tendea kazi makubaliano tuliyokubaliana. Kama kuna watu walitoka ofisini, hebu angalia maandishi walioandika ni nini kinahitajika hapo. Lakini ukisema leo hii kwa tamko watu waende barabarani na sisi tumetoka tuko hapo, kinachotokea hufanyi kazi na utakuwa hufanyi uko kwa ajili hapo. Sisi la msingi tunaomba wale watu wa barabarani watoke, na mgambo tuliwaomba sisi kwa mkurugenzi ili soko liweze kufanya kazi, na pia ili wafanyakazi wa manispaa wachukue kodi. Lakini kama ukiwaruhusu wakae barabarani, na sisi hatuko tayari kulipa kodi, tutakaa bure. Hilo ndio tukwambie, kama utaruhusu watu wa barabarani wakae kule, na sisi hatuko tayari kulipa kodi, na tusipolipa kodi tutaonekana sisi hatuleti maendeleo kwenye mkoa wa Morogoro, na soko hili ni kubwa. Tamanio langu, ulichotumwa kufanya kazi njoo ufanye kazi, ila tushirikiane, tuwe tunakaa mezani pamoja. Vitu vyote huwa vinaita kwa kukaa, vinaisha kwa kukaa mezani, lakini sio kwa kutamka. Muhusiane watu wa manispaa na sisi wafanyabiashara, na wewe ofisi yako ya mkuu wa wilaya, tukikaa kwa pamoja mambo yataisha na yataenda. Asante sana.
Mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Halidi Makunyegele ametoa msimamo wa wafanyabiashara na vipaumbele vyao vitakavyowawezesha kufanya biashara ndani ya soko hilo.
Naitwa Hadidi Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Morogoro. Sintofahamu hii imetokana na sisi juzi DC kutangaza watu wote wafanya biashara ndogo ndogo mboga mboga warudi barabarani. Wakati hili jambo sisi tumeshalizungumzia si chini ya miaka miwili tunalipambania, lakini nguvu za mkurugenzi na timu ya manispaa tukaliweka sawa 75%. Bado kidogo tulikuwa limalizike, lakini tuna sintofahamu watu wote wamerudi barabarani tena. Kwa hiyo soko letu, jiografia yetu ni soko la juu. Kwa hiyo mboga mboga zote ziko juu. Endapo watoto watashuka chini, basi biashara zote za sokoni Chifu Kingalu zinakufa. Sisi ni yetu wafanya biashara wafanye biashara sokoni Chifu Kingalu, wakusanye kodi na serikali ipate mapato ili watoto zetu wasome katika mazingira mazuri. Mbili, swala lingine linalokwenda zaidi, mgambo warudi kwenye nafasi yao kuwatoa wamama wote wa mboga mboga barabarani, turudi kwenye maeneo ya biashara. Na hakika hakuna mfanyabiashara ambaye hana eneo la biashara ndani ya mkoa wa Morogoro. Serikali ya mkoa imejitahidi kuweka mazingira sahihi ya wafanyabiashara. Kila mtu anaelewa kuna soko Fire, kuna soko Mawenzi, kuna soko Mji Mpya, kuna soko kuu la Chifu Kingalu. Hiyo ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Pia tunaomba serikali kuepusha hili jambo, itoe daladala pale, irudi kwenye ramani ya zamani. Wakati tunaomba wamachinga waje soko la Chifu Kingalu, parking iwe mbele ya soko, daladala zije zishushe na kupandisha mbele ya soko. Na injinia alishapima na maelekezo yalitoka kwa mkuu wa mkoa Shigera ambaye alishaondoka mwaka 2001. Sasa tunashangaa daladala zimeenda kupaki kule. Tunaomba serikali iturudishie daladala soko la Chifu Kingalu, gharama za mgambo zitapungua na watu watokaa tena mitaa ile. La mwisho la kuzingatia, tunaomba serikali iwaache wamachinga wakae kwenye maeneo yao halisia la soko la Chifu Kingalu. Wanaopaki parking wote warudi ndani ya mabanda yao walokabidhiwa, muda wote biashara ifanyike, kila mtu kwenye banda lake. Wateja wanaokuja Wakae parking, tuendelee na biashara zingine. Wamachinga hakuna kuwapeleka kokote, sisi ndio tuliomba ndani ya soko la Chifu Kingalu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kukaa, tufanye nao biashara, tufanye mipango mingine. Asanteni.
Ni vipi pengine mgomo huu mpaka sasa utaendelea mpaka muda gani?
Sisi muda huu tumefunga soko, tumesimamisha huduma zote. Maana unaona soko letu kubwa lina hospitali, mabenki, maduka madawa makubwa, masupermarket, tumesimamisha mpaka atakapokuja DC. Natumai yuko njiani sasa hivi. Akifika tukiongea naye vizuri, basi tutafungua, tutaendelea na biashara zetu.
Kufuatia sintofahamu hiyo, imemlazimu mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala kufika sokoni hapo na kuzungumza na wafanyabiashara waliofunga biashara zao kwa lengo la kumshinikiza mkuu wa wilaya kufika na kuzungumza naye kufuatia kauli yake ya kuwataka mgambo kutowabuguzi wafanyabiashara wadogo wanaopanga bidhaa zao pembezoni mwa barabara.
Asanteni kwa kunikaribisha kwa jambo hili. Nimepata fursa ya kukutana na ndugu zangu wengi kwa pamoja. Pengine lisingekuwepo jambo hili, ningekutana na nyie mmoja mmoja katika maeneo mengine. Naomba niwatoe hofu. Mimi ni mkuu wa wilaya ninayependa haki, ninayependa utaratibu, lakini ninayependa watu. Pia napenda kuangalia misingi ya sheria. Watu wangu wa Morogoro, jana imezuka taharuki kwenu, mkiambiwa kwamba mkuu wa wilaya ameruhusu watu kutoka gorofani kufanya biashara barabarani, na nikitambua malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuja hapa, mlimuomba Morogoro iwe jiji, lakini jiji halikuwa kwa sababu vigezo vyetu hatukufikia. Niko hapa kushirikiana na nyie kuhakikisha Morogoro yetu tukienda kuomba tena tukubaliwe. Mimi nikiwa na akili timamu siwezi kuruhusu watu wafanye biashara barabarani. Hilo haipo na haitotokea. Kilichotokea ni nini? Walinifuata baadhi ya wakina mama, mama ntilie, wakanambia, mkuu wa wilaya, katika wilaya yako sisi tunapigwa na wagambo, na wakanionyesha mpaka alama. Nikaongea na viongozi wenzangu wakati wananikaribisha, nikasema sipendi mwananchi wa kawaida aonewe, iwe machinga, mfanya biashara ndogo ndogo, iwe mamalishe na watu wengine. Kauli ile ikakotiwa vibaya baada ya kuambiwa kwamba nani wagambo wasiwapige, wakazungumza ya kwao na wakaleta taharuki. Kwa sababu yake nini? Ni kwa sababu mimi na nyie hatujakutana na viongozi wenu. Nimeona hizi changamoto ambazo wamezizungumza hapa tayari wameshaiandikia serikali na barua nimeiona. Ilikuwa Jumamosi, kesho nikutane nao tuzungumze hizi changamoto ambazo wamezizungumza. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara na wagambo wako pale wananisikia, na maelekezo yangu ni kwamba asipigwe mtu, na nayarudia, kama mnavyosema, serikali yetu katika wilaya yetu ya Morogoro tunayo masoko mengi, kila mtu akafanye kazi kwenye masoko yake. Kama masoko hayatoshi, waje ofisi ya mkuu wa wilaya, tutashirikiana na mkurugenzi na wataalamu wengine kuwatafutia maeneo stahiki ya kufanya biashara. Niwape pole sana kwa kazi ya hiyo. Tangu asubuhi mlipaswa muwe kwenye biashara zenu, lakini kwa sababu mmesikia mkuu wa wilaya amezungumza hivyo tena mpya, taharuki iliingia kubwa. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi kwa taharuki ambayo ilitokea, lakini wagambo wataendelea kufanya kazi yao kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asinyanyaswe mtu, asipigwe mtu, tuwapange kwa utaratibu. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa Morogoro, mimi ni mwenzenu kabisa na sina protokoli ndefu ya kunifikia. Ukinihitaji mimi unanifikia dakika moja, kwa maana kila ninapopita natoa namba yangu ya simu.
Yawezekana ukawa na changamoto ya soko leo, lakini kesho ukawa na changamoto nyingine ambayo mkuu wa wilaya unatamani aje katika eneo hilo alitatue. Kwa hiyo niwaombe sana na niwape pole kwa taharuki ambayo iliyotokea. Mgambo wako pale, na mkirudi hapa hamtowaona watu barabarani wakifanya biashara. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Niwaambie vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu, dada zangu, mimi ni mwenzenu ambaye nimetoka katika familia ya kawaida na najua mnachopambana nacho. Mmeacha kuwa wezi, mmeacha kuwa vibaka, mmepambana, mmetafuta mitaji, lakini kikubwa mnalipa kodi ya serikali. Siwezi kukubali kodi ya serikali ipotee, na nyinyi mko tayari kuilipa. Kwa hiyo wale watu wote walioshuka chini kwenye masoko yao wapande juu waende kwenye vizimba vyao. Sio, mnanielewa maskini? Wale watu wote walioshuka chini kuanzia sasa wapande kwenye vizimba vyao, na waliofunga biashara zao niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa wafungue. Sisi sote tunategemeana. Nyinyi msipofanya biashara sisi hatununui. Lakini kubwa niwapongeze kwa namna mlivyodai haki yenu. Niwapongeze sana. Na hakuna mtu yoyote atakayewachukulia hatua. Serikali yenu imesikia. Tusije baadaye tukatafutana uchawi. Nampongeza sana mwenyekiti wenu wa soko, katibu wenu wa soko, kwa kazi kubwa na nzuri anaendelea kuifanya ya kuwaunganisha nyinyi. Mimi mwenzenu mtaniona sana sokoni, mtaniona sana sokoni. Mwenyezi Mungu ametaka tukae hapa tufahamiane. Hii changamoto ni ya kawaida ambayo watu wachache wametaka kuzua taharuki katika maeneo yetu.